Hujaongea, tuambie umuhimu wa Chitambe.
Mimi wakati niliingia hapa niliona upande wa shares. Ukitoa shares wakasema ukitoa 1,000 na uko na shida pengine ya 5,000, uliweka minimum 5,000. Utaangalia huyu na huyu na huyu na huyu, watu wanne, useme mimi nataka kuchukua kashares, niko na kashida fulani, kashida fulani. Unawatafuta, unakuja wanakusimamia.
Oh.
Kama loan.
Unachukua kama loan.
Kama loan. Sasa nikitaka 10,000 nachukua watu kama 10, tunaongea, tunasikizana.
10 Ni 5.
10 5.
Oh, 5.
Ni 5.
Okay.
Maximum ni 5.
Maximum ni 5.
Ni 5.
Kwanza nayo sababu kama haijakomaa.
Oh.
Ukichukua hiyo 5,000 unamalizia hiyo shida yako. Ukimaliza baada ya miezi 3 unarejesha pesa 5,000 Bila interest.
Bila interest. Wow.
Hiyo ndio ilifanya mimi nikaingia.
Yaani wewe ni interest.
Ah, si ndio?
Ndio maana huyu jamaa ni bachelor.
Ukitaka kuingia chama yetu, kitu ya kwanza kama saa hii niko committee member, usinilete pesa nusu unataka kuingia chama yetu, sitachukua. Juu hiyo pesa ukinipea 600 ama unipea 1,000 nitanunua chakula. Nataka ukinipatia hiyo pesa unipe 1600 na tukupatie form hapo ujaze. After kujaza hiyo form,
Nakuja na kitambulisho.
We kuja na kitambulisho. Ukikuja na kitambulisho utajaza hiyo form vizuri na utujazie area kwenu vizuri in case tujue tunaenda wapi. Hata hapo bado kuna hiyo nafasi vile tunaijaza upande ya wasasi na mother na father, kuna nafasi tena umepewa ya watoto.
Watoto wako unapewa form.
Na ukumbuke bora sio mpango wa kando.
Oh, si hapo ndio niko. Hapo ndio niko.
Hakuna.
Na mtu ako na bibi wawili.
Unajaza
Watoto unaandika hapo.
Unajaza. Hata hao bibi unawaandika wote.
Sasa hapo kile kitu iko tofauti.
Bibi wa pili bado atasotiwa.
Makosa iwe asikuja alikuwa na mtoto mwingine amekuja na yeye. Huyo utamwandikia composition.
Kwa hivyo watu wa mpango wa kando msifikirie chama mtasaidika hapa sana.
Mpango wa kando usilete.
Usilete. Na una hasira.
Kama hana.
Usilete mpango wa kando.
Usijaribu.
Kwani ulifanyiwa nini wewe?
Nyumbani unajua huwezi kufa watu wa kuangalie. Kuna tuchama kule nyumbani pia tunashughulika na mambo kama hii yetu. Sasa wewe ukishazika mzazi ukirudi pande hii unatuletea burial permit. Tuna confirm na ile form mahali ulituandikia majina ya mzazi. Tunakuchangia pole, tunakupatia.
Kwani ndio mtu akuje na burial permit? Kuna mtu ashakuja akadanganyana mtu amekufa.
Wengi sana.
Ndio.
Wengi sana.
Ati mzazi amekufa mnachanga jamaa wa.
Ndio hiyo sasa.
Ama mtoto wake.
Hata kuna mahali kwingine mtu alidanganya eti mzazi amekufa. Sasa wakati wanachama wamejipanga wakienda kufika kwa hiyo boma hakuna mazishi.
Alikuwa anataka tu pesa. Wewe ni Naivasha.
Yanaleta ndio akuje kupewa pole na confirm ya kwamba kila alisema ni ukweli.
Alafu tena asikuje kutuambia tena kuna msasi. Sasa tunamuondoa.
Katika hii group tume experience mambo mengi kwa sababu watu wako na tamaa ya pesa, lakini hawaoni ubaya wa kusema kifo kimefanyika kwao. Lakini kwa sababu wako na tamaa ya pesa, anasema mtu wangu amekufa, nichangie nipate pesa. Kwa sababu ya hiyo tunataka kuavoid hawa watu walio na plan kama hiyo kupitia kwa kuleta death certificate.
Angalia kwa hiyo log, unaona kuna kamlima. Ukienda pale Western kuna hako kamlima. Ukienda pale Western hao wasee waanzilishi waliona kwamba hii mlima ndio nipande peke yangu sitaweza, lakini tukishikana watu watatu tutashikana mpaka tupande kwa ile mlima. Ndio wakaita Chetambe.
So Chetambe ni meaning ya
umoja.
Kutoka Western.
Yeah.
Mtu wa Western ukimwambia Chetambe ni umoja.
Anajua
Kwa hivyo watu wenye wajuu mwambie Chetambe
ni umoja. Kama vile tata amesema kidole moja Yaani kuwa ni hivi, unaweka chawi na hivi.
Akiwi chawi. Unapiga hivi
Unajua chawa ni nini? Kwa kilugha yenu inaitwaje?
Nda.
Chinda.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Hiyo Chetambe.
Chetambe mtu mwenye hana, lakini huyu ni kama mimi sina na niko na kidogo na huyu ako na kidogo na huyu ako na kidogo, tunaweka pamoja. Chetambe ya watu wenye hawana kitu, lakini mkiungana pamoja Mko na kitu.
mko na kitu.
Chetambe Self Help Group, umoja ni nguvu.
Utengano ni dhaifu. Yes. Ha, twendeni sasa Chetambe.
Hii chama wako na discipline. I'm so impressed. But let me get back to my cyclist. I'm sure there's much more to uncover.
Christopher Froome, I'm sure coaches unamjua. Ni Mkenya, alikuwa British na ameshinda Tour de France.
Namuelewa sana.
Sasa sijui kama kuna Tour de Kiambu, Tour de Ruiru.
Asante sana. Huwa tuna mipangilio ya aina hiyo. Apart from the races, tuna tours ambazo zinatuelekeza. Tumeenda mpaka Ndakaini Dam ili vijana wajionee maendeleo ambayo Kenya imepiga.
Let me assume that bado club I make money out of the cycling. Is that so?
Ya, hatuna gain yoyote ambayo tunapata, lakini tunafaidika, tunakuwa pamoja. Hatuna financial gain.
But I think also the training in itself.
I think the aspect of training is more important than anything else. Though it may require money, but first of all, you must show that you are able to come up with your bicycle.
So I'm seeing here hawa watoto wa shule pia wanafundishwa kusave.
Wana save kutoa, hata wengine they are supported by their parents. The parents are very supportive.
So as the wale wanachama ambaye ndio wahifadhi sana sana wana sponsor. What is the cost? What do I need?
Currently what we are doing at the moment, we know the very good quality of bicycle inatoka na pesa nyingi, lakini kile tunafanya ni kwamba tuna encourage mzazi apate kitu kidogo, na tukiona mwanachama ambaye ameingia mgeni ana ile hari ya kutaka kuendesha baiskeli, tunamchukua na kupitia kwa mzazi wake, akiwa ana uwezo kidogo, mtoto ndiye ataongea na mzazi na sisi members tunaingia. Hata akipata frame tu ya baiskeli, frame ni hii, ashapata bila hii members wanaanza kuchangia ili tununue tairi na vitu vingine ambavyo vinahitajika. Baiskeli ya bei ya chini sana ni 15,000. Hii ndio imefanya kwamba tuanze tu kutafuta frame mwanzo wetu. Mwanafunzi kama hawa unaona hapa, kutoa 15,000 apate baiskeli huwa ni ngumu kidogo, na hata mzazi ambaye anashughulikia mambo ya karo ya shule ataona ni vigumu. Kwa hivyo tunaanzia mahali chini tukimuinua polepole.
Yeah, so unapata challenges kaa ya bike, unapata kaa wazazi wetu wana ile yani finance ya kutubaia bike yani ile poa, unaona. So mi ningependa tu nikipata bike ile iko fiti, naweza kuwa the next champion. My passion is to ride this bike na nikuwe next champion, nionekane mbali, si hapa tu.
Ehe, champ na wewe. Challenger champ ni?
Ile shida inatupata ni kaa tunahitaji maspana, bike saa zingine imeenda imeharibikia mbali, sema hatuna do za kujenga, fundi atutengenezee. Sasa lazima tungekuwa tumejibebea tuspana tudogo tukutengeneza. Sasa tukiweza pata spana, hiyo kitu inaweza kuwa poa.
Na wanachama ni wangapi?
17 wakati huu.
17. Now let's say Tour de France sasa imetaka Muiruri aende sasa. Is there a way also the chama is able to support Muiruri to yeye peke yake tu ndio anaenda, let's say?
Exactly.
Yeah.
Kwa mfano ile tunasema Ruiru Road Rush, sio wengi walishiriki kutokana na baiskeli ambazo labda hazikuwa katika hali nzuri, lakini tulikuja pamoja tukasupport hawa wawili, Muiruri na Elijah kifedha kabla waondoke, a day before they left or they participated, we came together, we collected money and fully repaired their bicycles, and that's why they did quite well. Yeah.
So out of the PEMA members, they are the only ones who participated.
Yeah.
That's the spirit. So, Lamborghini.
Hebu endesha hii bike nione venye ulikuwa unaendesha. Kama ni mimi ndio iko shida ama ni wewe. Oh, ni mimi iko shida. Oh my gosh. Hey, champ! Hey, champ, si umematch mpaka na baiskeli buda. Coaches, ndio hivyo mmeniwacha.
Nice.
There you have it. Nimewachwa hivyo mpaka Kanairo penye niliwacha gari is about 8 kilometers. Kwa hivyo ni kukanyaga lami kubwa kubwa. But wacha nipige chizi. I'm excited to share with Njoro what I found in Ruiru. Ah, so peaceful.
Mimi nistakagi vitu za bure. Mtu akupea lift na najua nikikuja Ruiru sina gari ya kurudi, hata angeniambia kitabu si ukuje uniweke hapa. Sasa nimetoka chama nimemaliza.
Wananchi, wananchi. Kucomplain nayo binadamu. Una complain nini?
Wacha nikwambie, siku nyingine kama unataka kusaidia mtu msaidie na roho moja. Nimeshida nimezunguka afu nikuje nikae hapa kukugojea na hakuna kitu ulikuwa unafanya ama ulikuwa na chama.
Hey, Buda, wewe si ungekuwa na kagari yako ukuja nayo Ruiru? Ushasikia beggars are not choosers.
Mimi sijabega. Mimi ni bilionea. Hii gari unaligariga nayo hivi hapa na najua ni ya loan hii. Hii sana sana unasumbuliwa na loan.
Lakini yangu mtazamaji, je, Njoro alibeg ama hakubeg? Tupatie feedback yako pale kwa CHAMAA SHOW kwenye Instagram, Facebook, Twitter, social media yetu na nambari ya simu pia mtaipata mwisho wa kipindi.
Tuko hapo. Otherwise nilibega.
Ulibeg? Haya.
Umeshida aje?
Fiti. Nimepata na macyclist,
Ndio.
usishike hizi maskwembe zangu.
Nasikia uko na sikuende.
Aki nime ride bike, hiyo kitu ni ngumu.
Baskeli.
Ai, mlima hata kuteremka ni ngumu.
Baskeli ni hivi tu. Unajua kwa nini ngumu? Jua huko nakwambia kama ukaekewa pesa kwa mlima hivi na upeo baskeli uambie ufikie pesa utafikia.
Ah.
Ni kwa sababu uko unatafuta pesa.
Hata kukimbia. Ai, CHAMAA SHOW ma kila kitu ni pesa.
Umepata pesa. Zile pesa physical za mbio mbio hapo.
Oh, na wewe?
Mimi nimeshida kwa watu wa majani. Bonus imetoka.
Oh, nasikia hii bonus huwa ikitoka huwa inasumbua mtaa.
Bonus tunakafunga, si ndio tunataka kuenda saa hii. Sasa unajua hizi pesa zinaniwasha za kahawa.
Aha.
Wacha nifike, tutaongea wewe, wacha tutaongea.
Na ulikuwa na pesa na ulikuwa bado unaningoja.
Tutaongea, wacha nichukue ndege, hata nachukua taxi.
Au ungechukua taxi?
Sitaki gari kidogo kidogo.
Mtazamaji, kusema kweli kweli Njoro ana pesa ananingoja chini ya mti. Pesa ya bonus. Ayeya. Asusa, wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Wacha mwenzangu, Njoro, you need fare. Njoro, nikupe fare.
If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.